Mimi naitwa Abdalla Ali Nyangalio. Mimi shughuli zangu ni za ushonaji, ingawa niko katika hali ya kutokuona. Kwa hiyo nafanya shughuli hizi za kushona kama kawaida anavyofanya mtu mwingine. Changamoto ambayo tuliokuwa nayo katika uchaguzi wa mwaka huu, tulikuwa nasikia tu katika vyombo vya habari tutapewa mafunzo jinsi ya kutumia vifaa vya kupigia kura, lakini mpaka sasa hivi bahati mbaya hivyo vifaa hatujaona, na baadhi ya mafunzo yenyewe bado sisi hatujayapata. Sielewi, kuna baadhi ya walemavu wengine mikoani huko unasikia wamepata mafunzo, lakini kwa sisi hapa Dar es Salaam, kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Temeke, mpaka sasa hivi ofisini kwangu sina taarifa ya aina yoyote. Kwa ujumla watu wenye ulemavu kuna baadhi wanatambua kwa sababu wameshapatiwa elimu ya upigaji wa kura, lakini katika jimbo langu bado elimu hiyo haijafika. Maoni yangu, rais atakayeingia yoyote yule, basi kwanza watutambue watu wenye ulemavu, sio kama wanavyotutambua sasa hivi. Sasa hivi tunatambulika baada ya matukio makubwa kama haya ya uchaguzi. Sasa hivi watu wanatutafuta, lakini ikishapita uchaguzi, basi wewe mwenyewe mlemavu kama ukuchakalika, ukujituma wewe mwenyewe utambuliki. Alafu pia sisi watu wenye ulemavu wenye vipaji tunahitajika sasa hivi tuenziwe, kwa sababu mfano kama mimi nashona, itafikia mahali nitashindwa kushona, lakini sasa hii fursa ina maana hakuna tena mtu mwenye ulemavu mwingine anayejua anaweza akafanya hii kazi, kutokana na kutokuwezeshwa. Yale mahitaji tunayohitaji hayapatikani vile inavyotakiwa, hata ukijitahidi namna gani.